Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allah rahmatan lil alamin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Mimi natukua fursa hii kama mmoja wa viongozi wa vuguvugu la wanati wa Amu. Napenda kutoa shukrani zangu na kwa niaba ya vuguvugu kwa wale wote walijitolea kutusapoti au kutuunga mkono na kushirikiana na sisi katika jambo kama hili. Sisi ilikuwa kwanza tumepewa summons ya kwenda Amu kuonana na DCI ya Amu ili na masuala yao watakwenda kutuuliza. Kule Amu watu walijiandaa kikamilifu kutupokea na kutushindikiza mpaka ofisi ya DCI. Tupenda kuwapa shukurani nyingi sana wale wote walioandaa na wale waliokubali kuwasikiza wale wenye kuandaa, wakajitokeza wakawa wako tayari kushirikiana na sisi. Alafu tukapata habari kwamba basi tusende tena Amu, tunatakiwa turipoti hapa Mombasa, DCI ya Mombasa. Pia Mombasa hapa watu wakajiandaa kwa nguvu zaidi. Pia napenda kuwapa shukurani zangu nyingi sana. Ikawa siku ya pili yake, siku ile ambayo kesho leo ndio twende asubuhi, tukapigiwa simu tukaambiwa basi hakuna tena kwenda DCI. Hii mambo yenu nyinyi ya kwenda kuandika statement au kwenda kuhujiwa imekuwa cancel, imeondoshwa, imefutwa, hakuna tena mambo hayo. Lakini baada ya kushauriana na wakili wetu, wakili wetu akawa hatokubali mambo ya kuambiwa kwa simu. Madhali ilikuwa sisi tumeletewa summons ya maandishi, na ilikuwa hili pia tulipate kwa maandishi kwamba sisi hatutakiwi tena au hakuna tena, imefutwa ile amri ya sisi kwenda kuandikisha statement yoyote kwa DCI. Wakili akataka twende, tukenda, ikabidi msafara uende kama kawaida. Kwa hivyo watu wa Mombasa walijitokeza kwa wingi sana na wakiongozwa na governor wa Mombasa, mtoto wa sahiba yangu Sharif Nasir Taib, alijitokeza na umma ukamfuata nyuma, akatushindikiza mpaka DCI. Tulipofika DCI ikawa hakuna sababu tena sisi ya kuingia ndani, lakini wakili akaingia kwenda kuonana na wanaohusika na akajibiwa kwamba basi atapewa kwa maandishi amri ya sisi kuwa basi hatuhitajiki tena kwenda kuandika statement wala kwenda kufanya jambo lingine lolote. Kwa hivyo nawapa shukurani nyingi sana wananchi wa hapa Mombasa na wakazi wa Mombasa ambao asili yao ni watu wa Amu, wa Bajuni, kulikuwa na Wagiriama, kulikuwa na Wasanye, kulikuwa makabila yote takriban ya Kiamu ambayo ndio hawa wanaunga mkono hili vuguvugu la wanati wa Amu. Walijitokeza kwa wingi sana na tulikuwa katika hali ya furaha kuona kwamba kuna watu wametushindikiza, wamekuwa na sisi pale, wametupa moyo mkubwa sana, na sisi hatuna kingine cha kuwapa ila ni kuwapa shukrani.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.